Hali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Agosti 13 siku ya Jumanne asubuhi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo. Inaanza na habari kubwa inayosema watupa sarafu mtoni wakiamini kutatuliwa shida zinazowakabili. Watupa sarafu mtoni wakiamini kutatuliwa shida zinazowakabili. Lakini panya wasua kutambua mtu aliyefukiwa na kifusi. Panya wasua kutambua mtu aliyefukiwa na kifusi mara katika kontena. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Nipashe. Lakini kifo cha msanii Mandojo, polisi wataja chanzo cha kifo cha msanii huyo. Polisi wataja chanzo cha kifo cha msanii Mandojo. Lakini kwenye habari kubwa ni vigogo wote wa Chadema selo. Hiyo ni habari kubwa kabisa, vigogo wote wa Chadema selo. Ni wadau walaani kiukwaji wa R4 za Rais Samia. ACT wazuiwa polisi yadai haijazuia mikutano. Hiyo ni habari endelea ukurasa wa pili mpaka ukurasa 18 wa gazeti lako la Nipashe. Hiyo ni habari kubwa inayosema vigogo wote wa Chadema selo. Lakini wagonjwa 102 wapandikizwa figo. Hiyo ni Muhimbili. Wagonjwa 102 Muhimbili wapandikizwa figo. Mkandarasi ang'oa milango kituo cha afya akishinikiza alipwe deni la milioni 200. Mkandarasi ang'oa milango kituo cha afya akishinikiza alipwe deni la shilingi milioni 200. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini Dr. Biteko azindua tawi jipya la KCB Benki Geita. Dr. Biteko azindua tawi la KCB Benki Geita. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini habari kubwa ndani ya gazeti hili ni vigogo wote wa Chadema selo. Lakini mkandarasi ang'oa milango kituo cha afya akishinikiza alipo deni la milioni 200. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana na gazeti la Nipashe, tuangazie sasa ndani ya gazeti lako, ndani ya gazeti la Mwanahabari na lenyewe kwenye kurasa za mbele linaanza na habari inayosema Jafo, wizara ya viwanda inayo fursa kubwa kutengeneza ajira kwa Watanzania. Hilo ni gazeti la Mwanahabari, gazeti bora kabisa. Suleiman Jafo, wizara ya viwanda inayo fursa kubwa kutengeneza ajira kwa Watanzania. Lakini hospitali ya Temeke yazindua wodi ya kusafisha damu, gari la dharura mama na mtoto. Hiyo ni habari pia kwenye gazeti lako la Mwanahabari kurasa za mbele. Na habari kubwa ni Dr. Biteko ayataka mabenki kuwafuata wakulima na wafugaji. Dr. Biteko ayataka mabenki kuwafuata wakulima na wafugaji. Asema serikali itaendelea kuweka mazingira wezeshi ya uwekezaji. Azindua tawi la KCB Geita. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini Dr. Nchimbi atia neno kukamatwa kwa kina Mbowe. Huyo ni Dr. Nchimbi atia neno kukamatwa kwa kina Mbowe. Lakini aomba waachiliwe ili wapate nafasi ya kuzungumza nao kwa sababu wanajenga taifa moja. Huyo ni Dr. Nchimbi atia neno kukamatwa kwa kina Mbowe. Lakini polisi, hatujapiga marufuku mikutano ya hadhara bali ni mikusanyiko wa Chadema Mbeya. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge, na yenye habari inasema Dr. Biteko azitaka benki kuwafuata wakulima na wafugaji. Lakini Nchimbi, kazi kubwa ya Rais Samia zimeheshimisha Magufuli. Lakini rekodi mpya maliasili na utalii, idadi ya watalii yaongezeka kutoka milioni 1.6 hadi milioni 1.99 mwaka 2024. Lakini ni rekodi mpya ambayo haijawahi kutokea. Mapato nayo yazidi kupaa kwa asilimia 25. Ripoti ya hali ya tathmini ya hali ya uchumi BOT yabainisha. Hii ni rekodi mpya ya maliasili na utalii kwa kuongezeka kwa watalii mpaka kufikia milioni 1.99 kwa kuizidi rekodi ya awali ambayo ni milioni 1.6. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga. Lakini ukurasa wa 4 kuna habari inayosema Dr. Nchimbi amwagiza Waziri Masauni awachie kina Mbowe. Huyo ni Dr. Nchimbi amwagiza Waziri Masauni awachie kina Mbowe na Tundu Lissu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga. Lakini kwenye gazeti la Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza linaanza na habari inayosema Dr. Nchimbi ataka mazungumzo na viongozi wa upinzani, Aomba jeshi la polisi waachie waliokamatwa ili waweze kujadiliana. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini vitendo vya ukatili mashuleni vidhibitiwe. Vitendo vya ukatili mashuleni vidhibitiwe. Mvutano wa wanasiasa na jeshi la polisi warejea. Mvutano wa jeshi la polisi na wanasiasa warejea. Lakini waziri taksi afunga mazoezi ya medani ya kijeshi Tanzania na China. Waziri taksi afunga mazoezi ya medani za kijeshi Tanzania na China. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza. Lakini tukiachana gazeti ya Taifa Tanzania, tuangazie gazeti lako la Tanzania Leo lenye kurasa za mbele inaandika polisi asisitiza mikutano ya hadhara haijazuiwa. Lakini mabenki yakubali ujenzi wa mabilioni wa Dr. Samia. Mabenki yakubali ujenzi wa mabilionea wa Dr. Samia ni wanaotokana na fursa za mabilioni sekta ya ujenzi. Agizo lake ni bajeti ya serikali kulipua matajiri wazawa. Lakini NMB waanza na dhamana ya kuombea kazi shilingi bilioni 5. Lakini Mchengerwa aonya udhalilishwaji walimu. Huyo ni Mchengerwa aonya wadhalilishwaji walimu. Samia kuzindua jukwaa la ununuzi wa umma Afrika Mashariki. Hiyo ni habari ukurasa wa 5. Samia kuzindua jukwaa la ununuzi wa umma Afrika Mashariki. Lakini Mwangwi wa ziara yake Morogoro waendelea kubomoa wapinzani. Huyo ni Rais Samia asema Mwangwi wa ziara yake Morogoro waendelea kubomoa wapinzani. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo kwenye kurasa za mbele. Lakini habari kubwa ni ya Mchengerwa aonya kudhalilishwa walimu. Hiyo ndio habari kubwa inasema Mchengerwa aonya kudhalilishwa walimu. Lakini kwenye gazeti la Majira na yenyewe kurasa za mbele inaandika Profesa Kitila aipongeza jukwaa la wanawake kata Kimara kwa kutatua changamoto. Lakini wahamiaji haramu kutoka Ethiopia, Somalia wakamatwa. Na habari kubwa ni Chadema Mbeya ni mchaka mchaka. Hiyo ni habari inasema jeshi la polisi Chadema Mbeya ni mchaka mchaka, lafanikiwa kudhibiti uvunjifu wa amani, ulinzi waimarishwa, Lissu Mnyika Sugu, viongozi wengine mbaroni kwa viashiria vya uvunjifu wa amani. Hiyo ni habari kubwa kurasa mbele kabisa gazeti lako la Majira. Lakini Mbowe kiongozi Bavicha nao wakamatwa Mbeya. Mbowe na kiongozi Bavicha nao wakamatwa Mbeya. Lakini kampuni zilizoungana bila kuratibiwa vizuri kusakwa. Kampuni zilizoungana bila kuratibiwa vizuri kusakwa. Lakini ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Majira kuna habari serikali yazidi kutangaza ajira mpya, fursa nyingine kwa walio na sifa. Serikali yazidi kutangaza ajira mpya, fursa nyingine ni kwa walio na sifa. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 kwenye gazeti lako la Majira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kichana gazeti la Majira, tuangazie gazeti lako la Habari Leo lenye ukurasa mbele inaanza na habari inasema polisi yakana marufuku ya mkutano, Lissu naye mbaroni. Lakini serikali kumradhi, inasema sera ya taifa ya vijana hadharani. Sera ya taifa ya vijana hadharani. CCM JPM ni shujaa alimwamini Samia. Hiyo ni habari ukurasa wa pili wa gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kuna habari inayosema Aga Khan kutopokea wagonjwa wa bima NHIF kuanzia leo. Hiyo ni hospitali ya Aga Khan kutopokea bima NHIF kuanzia leo. Hiyo ni habari ukurasa wa 19 wa gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini TAMISEMI yaagiza miradi iliyopewa fedha 100% ikamilike Desemba. TAMISEMI yaagiza miradi iliyopewa fedha 100% ikamilike Desemba. Na Biteko tumepunguza mikopo chefuchefu 2.5%. Huyo ni Biteko asema tumepunguza mikopo chechefu 2.5%. Lakini ukurasa wa 3 ni Dr. Mwinyi kuongeza mawaziri vijana. Dr. Mwinyi kuongeza mawaziri vijana. Hiyo ni habari pia kwenye gazeti lako la Habari Leo ukurasa wa 3. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini habari kubwa ni sera ya taifa ya vijana hadharani. Hiyo ndio habari kubwa akimuonesha Rais Samia Suluhu, na habari inasema sera ya taifa ya vijana hadharani itaunda baraza la maendeleo ya vijana. Ridhiwani asema kilio cha vijana kwa Rais Samia kimesikika. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo. Na tukiachana na kurasa za mbele za magazeti mbalimbali nchini Tanzania, tuangazie kwenye kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na tunaanza kuliangazia gazeti lako la Habari Leo Kwenye kurasa wa nyuma anasema Gamondi matumaini kibao. Huyo ni kocha mkuu wa Young Africans Gamondi asema matumaini kibao. Lakini Ndumbaro azuia uwanja wa michezo kujengwa shule, waomba polisi ichunguze kifo cha Mandojo. Hiyo ni upande wa burudani. Msanii Mandojo baada ya kufariki siku kadhaa zilizopita, sasa waomba polisi ichunguze kifo chake. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo kurasa za michezo. Lakini kwenye Nipashe, Simba sasa yaleta striker Cameroon. Simba sasa yaleta striker Cameroon, alikuwepo kikosi cha Cameroon cha AFCON, avutiwa na mradi wa Msimbazi kila kitu. Lakini Gamondi tupo tayari mechi ya Kafu. Huyo ni kocha mkuu wa Miguel Gamondi asema tupo tayari na mechi ya Kafu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la michezo, gazeti la Nipashe kurasa za michezo. Lakini kwenye gazeti la Majira kwenye kurasa za michezo linaandika Gamondi kuifungia busta safu ya ulinzi Yanga. Gamondi kuifungia busta safu ya ulinzi Yanga, kusuka ukuta wa Berlini, mashabiki waitwa kila mechi. Lakini TFF yalaani mwandishi kupigwa. TFF yalaani mwandishi kupigwa. Hilo ni gazeti la Majira kurasa za michezo. Lakini gazeti la Tanzania Leo na lenyewe kwenye michezo linaandika kocha wa Simba Fadlu aliye na mastreka kumwangusha. Kocha wa Simba Fadlu aliye na mastreka kumwangusha. Feitoto ipo siku nitaipa Azam ubingwa. Huyu ni Faisal Salum Feitoto asema ipo siku nitaipa Azam ubingwa. Lakini subiri muone, Dube ahidi makubwa. Rais Yanga ataja malengo 2024 2025. Lakini Mayele Abu kazi moja ufungaji bora Misri. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Tanzania Leo kurasa za michezo. Lakini kwa Taifa Tanzania na yenyewe kwenye michezo linaandika TFF yalaani mwandishi kupigwa baada ya fainali ya ngao ya jamii. Lakini wachezaji Simba wawatoa hofu mashabiki wao. Na iona Simba yetu ikifanya maajabu ya dunia. Huyo ni msemaji Ahmed Ali asema na iona Simba yetu ikifanya maajabu ya dunia. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 14 wa gazeti lako la Taifa Tanzania kwenye kurasa za michezo. Lakini kwenye gazeti la Machinga kwenye michezo linaandika Engineer Hersi na Feitoto uso kwa uso. Engineer Hersi na Feitoto uso kwa uso. Uchebe azitisha timu ligi kuu. Uchebe azitisha timu ligi kuu. Gamondi, wachezaji wangu wanafuata mfumo. Huyu ni Gamondi asema wachezaji wangu wanafuata mfumo. Lakini Ayubu Rekledi na Fredi wakalia kutikavu. Ayubu Rekledi na Fredi wakalia kutikavu. Hilo ni gazeti lako la Wamachinga kwenye kurasa za michezo. Na tukiangazia gazeti la Mwanahabari kwenye kurasa za michezo na yenyewe linaandika Simba yatakiwa kutupia magoli mengi. Simba yatakiwa kutupia magoli mengi. Hiyo ni habari inayopatikana kwenye gazeti lako la Mwanahabari kurasa za mbele za michezo kabisa, ukurasa mkubwa ikionyesha kikosi cha Simba Sport Club. Lakini kimataifa, Arsenal macho kwa winga Mfaransa. Arsenal macho kwa winga Mfaransa. Hilo ndio gazeti lako la Mwanahabari kwenye michezo. Na gazeti la Mwanahabari kwenye michezo ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pate nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.